Kwa niaba ya taasisi ya PASS Trust tunawakaribisha sana katika tukio hili muhimu tuliloliandaa likiwa na lengo kuu la kutuleta pamoja kama wadau wa sekta ya kilimo nchini ili tuweze kujadili juu ya ajenda nzima ya ukuaji wa kijani shirikishi, yaani inclusive green growth, na kuzindua kampeni ya Kijanisha Maisha kama ilivyoainishwa.
Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, awali ya yote naomba kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha sote kuwepo hapa siku hii ya leo ili tushirikiane kwa pamoja kwenye ajenda hii muhimu sana ya ukuaji wa kijani shirikishi, hasa katika sekta ya kilimo biashara, pamoja na kuzindua kampeni yetu tunaita Kijanisha Maisha.
Ndugu wadau, PASS Trust ilianzisha mradi huu kama mwamvuli wa kuchochea uhifadhi wa mazingira, lengo kuu likiwa kusimamia uendelevu wa mazingira, ikijua kwamba ili Tanzania ifikie kwenye uwezo wake wa uzalishaji ni lazima kuongeza tija katika sekta ya kilimo nchini, na kwamba kuongeza huku kwa tija ni lazima kufanyike kwa misingi iliyo bora.
Kwa hakika malengo yenu ni mazuri na ninaombea muendelee na jitihada hizi za kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu ambaye siku zote amekuwa akisisitiza tujali mazingira yetu. Ndugu wadau, ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunalinda sekta ya kilimo kupitia bunifu mbalimbali hasa zinazolenga kuchukua hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ninawapongeza PASS Trust kwa kuonesha njia, tuwaungeni mkono kupitia shughuli hii ili kesho ya kilimo chetu, kesho ya maisha yetu iendelee kuwa bora zaidi.